Baada ya muungano, idara yetu ya uhamiaji iliendelea kuendeshwa chini ya sheria za utumishi wa umma mpaka pale mwaka 2007 ambapo idara ya uhamiaji iliondolewa kutoka kwenye utumishi wa umma kwenda kwenye kada za kiaskari. Hii ilitokana kutokana na shughuli zetu ambazo tunaziendesha katika kudhibiti mipaka, uingiaji, ukaaji na utokaji tulikuwa tunafanya, na mpaka sasa tunaendelea, tumeongeza zaidi doria mbalimbali, misako na operesheni mbalimbali, ambapo kuna wakati ilitulazimu sasa kupata mafunzo ya kiaskari na ya kijeshi zaidi, pamoja kwamba na kutumia vyombo vya moto au silaha. Kwa hiyo ilitulazimu kutumia vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakati tunafanya shughuli zetu. Sasa baada ya utumishi wa umma, ile sheria ya utumishi wa umma kutuondoa, sasa tulienda kwenye sheria nyingine ambayo ilifanywa marekebisho, sheria ya uhamiaji 2015, tukawa na sheria mpya ambayo hiyo sheria sasa ilituwezesha sisi idara ya uhamiaji kuingia chombo cha pamoja ambayo inaitwa Tume ya Pamoja ya Polisi na Magereza, ambayo sasa ikajulikana Tume ya Pamoja Polisi, Magereza na Uhamiaji. Kwa hiyo muundo wetu baada ya kubadilika ilitulazimu sasa na sisi shughuli zetu kuondoka kwenye shughuli za kiraia kwenda kwenye shughuli za kada za kiaskari. Katika kukuza huduma zetu kwa wananchi na kuimarisha usalama wa nchi, Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kitaifa na kimataifa, kwa sababu katika kufanya kazi zetu tuliingia sasa katika teknolojia mpya. Kama vile ambavyo mnafahamu, mwaka 2018 tulizindua mfumo wa uhamiaji kimtandao, e-immigration system, ambapo kuanzia pale tulianza kutoa pasipoti za kielektroniki, visa za kielektroniki, lakini pia na vibali vya kazi na vibali vya ukaazi vya kielektroniki na student pass na vibali vingine vyote tulikuwa tunatoa huduma zetu sasa kwa kielektroniki. Hii ilikuwa ni kwa sababu mbili. Kwanza ni ya kiusalama, lakini pili kutoa huduma kwa haraka kwa wananchi na pia sisi kama wadau wengine wa maendeleo katika kuhakikisha kwamba uwekezaji na biashara zinaendelea hapa nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.